Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Haya, matokeo ni kama waandishi mlivyoona, 1-1. Tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine ambao unafuata. Huu ushapita, pata matokeo, tumepata pointi moja ambayo hatukuitegemea. Tumepata pointi moja, lakini tunashukuru timu imecheza vizuri na tumepata pointi moja.
Maswali kwa kocha.
Mwalimu, timu yako inaonekana bado safu ya ushambuliaji si ya kasi sana. Simba ambao tunaifahamu sio ambayo imecheza leo. Wanamkosa Opa aliyekuwa ni miongoni mwa washambuliaji wakali wa timu hiyo. Simba inaonekana leo kuchezea uzoefu, hawajacheza kama ambao tumekuwa tukiwazoea, lakini bado umeshindwa pia kupata nafasi, ukipoteza mara kwa mara dhidi yao. Unadhani leo pia mlikwama wapi dhidi ya wapinzani wenu?
Nafikiri jambo moja utanikosea kwa sababu ukisema Simba iliyocheza sio yenyewe, labda imecheza chui. Hii ni Simba pia. Tumecheza na Simba, hakuwepo mchezaji mmoja ambao wamecheza ndo wale wale Simba ambao tunawajua sisi. Sisi tumecheza na Simba, tumepata matokeo. Nafikiri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata haya matokeo. Lakini ukisema kwamba tumecheza na Simba ambayo sijui, sijaelewa swali lako, Simba sijui Simba ya wapi. Maana nimecheza na Simba ambao ni timu ya Queens ya Simba. Sasa kama mchezaji mmoja hayupo, maana yake huwezi kusema sijacheza na Simba.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Captain, karibu. Kocha baki hapo hapo. Haina shida. Captain, karibu kwa niaba ya wachezaji baada ya mchezo.
Sogea kidogo dada.
Mchezo ulikuwa namna gani?
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo huu salama na tumegawana pointi 1-1. Mchezo ulikuwa mzuri, umeona kabisa timu zote, determination ya timu kweli, unaona hii ni maana halisi ya dabi. Dabi haiwezi kawa na matokeo ya magoli mengi. Hivyo basi napenda kuwashukuru mashabiki na watu wote ambao wamejitokeza, wametupa support. Umeona chemistry ya timu kama Yanga Princess imeweza kupush kutoka kule ambapo tulipotoka na mpaka sasa hizi tupo. Yote namshukuru Mungu kwa haya matokeo ambayo tumeyapata.
Swali, Captain.
Bado mnaiona nafasi yenu kwenye kugombania ubingwa? Mmeachwa alama 6 na anayeongoza.
Kama nilivyosema jana, sisi bado hatujakata tamaa katika mbio za kugombania ubingwa. Haijalishi tutaachwa pointi ngapi, lakini tutapambana mpaka mwisho ili tupate ubingwa. Ubingwa upo. Mimi nawaahidi washabiki na fans wote ambao wana support Yanga Princess wasikate tamaa. Sisi tunaweza, tunaamua na tunaweza na tunapata matokeo katika mechi zinazokuja. Sisi tuna focus kushinda kwenye mechi nyingine. Mechi ya leo tumemaliza, tuna focus kwenye mechi nyingine. Tunaamini tutapata matokeo na tutakuwa bingwa. Sijakata tamaa bado.
Swali lingine?
Wakati kutoka Iringa mlikuwa hamkucheza vizuri na mtoka na matokeo mazuri. Wakati mnakuja kwenye hii game, mlijipanga vipi na mliona kunaweza katokea na matokeo haya ambayo yametokea au mlihisi kichapo kikubwa zaidi?
Sisi kama wachezaji tulijiandaa vyema kutoka kwa viongozi, technical bench hadi wachezaji kwa ujumla. Matokeo ya nyuma yalikuwa ndio sio mazuri, lakini tulijiandaa vyema kwa sababu mechi ni mechi. Mechi ya dabi tunaijua ukubwa wao, tunajua Simba ni timu nzuri na kila mchezaji alijua umuhimu wa hii mechi, na ndio maana umeona matokeo haya yaliokuwepo mpaka leo.
Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Coach na captain tunawashukuru.
Nashukuru. Mpo wengi hivi.